Yakobo alipomng'ang'ania, angalia, ulishindana na Mungu na wanadamu ukafanyaje? Ukashinda. Maanake niliachia jaribu kwako kwa njia yangu ukashinda. Watu waliachia majaribu kwako, ulishinda. Kwa akakuwa jina teule, sema amina. Mpaka kesho Israeli haiwezi kuifuta. Ni hata kama yeye anasema tunaifuta, haifutiki Israeli milele. Hili ni taifa la Mungu. Hakuna anaweza kufuta milele. Wakijaribu wanafutika wao. Hata ile kusema tunaipigia Israeli, watafuta mara saba. Sababu ni taifa la Mungu. Ndio makofi kwa ajili hiyo. Hebu sema mlango wa kufaa. Fanya hivi. Sema mlango wa kufaa. Kuanzia leo mlango wangu wa kufaa. Kama kuna mtu anayepambana ili kuzuia mlango wangu, moto wa Mungu imle sasa. Moto wa Mungu imle sasa. Kwa jina la Yesu. Naamini Bwana, roho mlango wako wa kufaa. Sasa niko tayari kupita salama. Haleluya. Huwa mlango wa kufaa mnagombania. Mlango wote wenye kitu lazima vita vitokee. Ndio maana katika kitabu cha Musa anasema kwamba okay, Waamuzi 6 walichagua miungu mipya, vita vilifanyika. Sisi tumenyooka kwa sababu nyota Yesu ilikuwa mashariki. Ilikuwa ni mlango wa kuachilia baraka. Ilikuwa ni mlango wa kuongezeka. Ilikuwa ni mlango wa kuenea. Ilikuwa ni mlango wa Mungu kuleta wokovu duniani na mamlaka duniani. Sema amina. Sema kuanzia leo mlango wangu wa kutokea. Nani ameshikilia? Nani ameshikilia? Wako wanataka kuona leo una mlango wa kufunguliwa. Mlango wako ndio unakupa maisha. Mlango wako ndio kula kwako. Mlango wako ndio kujulikana kwako. Mlango wako ndio sifa yako imekaa. Mlango wako ndio mamlaka yako imekaa. Mlango wako ndio kila kitu kimekaa. Kwa lazima ujue mlango wako ni upi. Mlango wako ni upi? Sikiliza. Wangapi ambao wanajua mlango wao ni wa biashara? Mbona hata unyoshe mkono jamani hujui? Wangapi wanajua mlango wao ni wa biashara? Okay. Wangapi wanajua mlango wao labda ni wa ofisini, kukaa ofisini, kuchapa nini. Wangapi wanajua ni mlango wao ni hapo? Kama tena mlango sasa. Sasa kila mtu ana mlango wake. Kama ni mlango labda wa kukaa ofisini, kama ni mlango labda wa kushauri watu, ni mlango wako huo. Shikilia ule mlango wako. Sababu ndio mlango Mungu alikupa. Mlango Mungu alikupa sio mwingine. Sababu unakuta mtu mwingine unaiga za watu wengine, utaishia njia panda. Shikilia hapo kwa sababu hiyo ni ya kwako. Haleluya. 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 Na wakati tunasema jamani, mlango wako ndio inakupa sifa unataka. Mlango wako ndio kula makuu. Mlango wako ndio kujulikana na ndio kutambulikana. Haleluya. Ndio maana nasema kwamba mke mwema mume wako ajulikana malangoni kwa sifa njema. Nasema kwa sifa njema. Na kama umepewa neema ya kuolewa, lazima mume wako ajulikane kwa sifa njema. Kama hujapewa neema ya kuolewa, wewe unajulikana kwa sifa njema, lakini hujaolewa. Lakini kama ukiolewa, mume wako anajulikana kwa sifa njema. Sababu nisaidie. Kama nimeolewa, mume wangu ajulikane kwa sifa njema, nafungua mlango kwa sifa njema. Sema amina. Kiroho, hebu sema kiroho. Hebu sema kiroho. Mwanamke ni mlango. Umeandika chochote? Kiroho, mwanamke ni mlango. Kiroho. Kiroho. Nazungumza kiroho. Mwanamke ni mlango. Mwanamke ni mlango. Ndio maana kipindi cha anguko, mwanamke ni mlango wa anguko. Kipindi cha wokovu, mwanamke ni mlango wa nini? Wokovu. Kwani mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani katika ulimwengu wa roho? Mwanamke ni mamlaka ya ulimwengu wa roho inayotenda kazi katika sheria aina tatu. Nakupa leo ufahamu kidogo ili uelewe basi mwanamke ni nani. Okay, katika sheria aina tatu. Eneo la kwanza, mwanamke ndiyo mshikaji. Ndio mshikaji. Mshikaji manake ndio mshika sheria. Ndio mshika sheria. Namba mbili, mwanamke ndio mpitishaji wa sheria. Namba tatu, mwanamke ndio mzuiaji wa sheria. Sasa haya maeneo matatu ndio unamwangalia mwanamke. Na ndio maana ukienda mahali kokote Mungu yani anasema tupate mwanamke mwenye akili. Kuna mtu mmoja alikuwa amemwasi Daudi. Anaitwa Sheba. Sheba mwana wa Bikiri. Yule bwana akamwasi Daudi kipindi Daudi alipotoka kwenye vita vya mtoto wake anaitwa Absalom. Angalia. Alipopiga mbiu akasema kwamba hatuna sehemu kati ya mwana wa Yese wala urithi. Maanake huyu mwana wa Yese kwanza hatujali sisi watu wa Israeli, anajali watu wa Yuda peke yao. Kwa huyu bwana ni hatari huyu mtu.
Ni binafsi. Akapiga mbiu, alafu akachanganyisha watu, watu wakataharuki, alafu akakimbia pamoja na wafuasi fulani, akakimbia, akakimbilia nchi nyingine. Alipokimbia kule, Yoabu akamkimbiza. Alipomkimbiza akaenda kwenye ile mji. Ile Yoabu anataka kubomoa ile mji sasa. Mwanamke mmoja akatokea mwenye akili, kabisa mwenye akili. Wanasema mwanamke mwenye akili. Maana kuna ambaye hana akili, sema anakataa hiyo roho. Yaani hebu sema mwenye akili. Wanasema mwanamke mwenye akili akatokea akamwambia, wewe jemadari wa jeshi, unataka kumua mtoto wa Israeli na mama yake na kuangamiza kabisa kwa ajili ya nini? Akasema huyo Sheba ukimkata kichwa, kurusha kichwa chake juu ya ukuta, alafu ikashuka chini, nitaacha kupigana. Yule mwanamke akamtafuta yule Sheba, sema pumbavu, huwezi kuua watu wengi. Akatafuta akakata shingo ile, akamkata, alafu akarusha juu ya ukuta. Hii hapa bwana Sheba, sio hapa. Yoabu akasema basi vita imeisha. Mwanamke mwenye akili alikomboa familia. Sema mwanamke mwenye akili alikomboa familia. Sema mwanamke mwenye akili alikomboa familia. Kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 20. Soma hilo neno vizuri. Sema amina. Sasa kwa nini nazungumza maneno magumu na mazuri kabisa? Unaposikia agano, wewe sema agano. Agano lipo kwa mwanamke. Agano lipo kwa mwanamke kisheria. Kwa ni mlango wa agano. Ibilisi akitaka kuingiza pesa zote anatafuta mwanamke. Sababu mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Ukiona familia imeharibika mwanamke, sinikasirikia na wapenda. Ukiona watoto wamefeli, hawana namna ya kwenda, hawana direction katika maisha, na wanaomba mwanamke. Sababu ndio mbebaji na ndio mshika sheria. Sikiliza. Mwanamke anapotunga sheria katika nyumba yake kwamba watoto wangu wanatakiwa pita 1 2 3, na maana ile familia itaisha. Ndio maana sehemu yote ambayo kuna mwanamke kuna kitu mwenye akili, lakini hai mwanamke ambaye amelala bongo lao lololo pale amelala kila kitu. Sababu nini kinachoendelea katika maisha yako? Mwanamke mwenye akili, sema Bwana ndio nipe akili. Kama kuna akili yangu imechukuliwa, nikawa bongo lala. Sema nakataa kulala katika jina la Yesu. Nasema mwanamke afikiri namna familia yake itakavyokaa. Kwa ukiangalia hata kipindi cha Ahab, aliyeharibu Israeli mwanamke. Kipindi cha Suleiman na hekima yake, waliompindisha akili yake ni wanawake. Kwa nini? Ndio mlango wa kuingiza miungu. Ndio abeba miungu katika ulimwengu wa roho. Ndio abeba miungu na ndio abeba Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana wabebaji. Kwa walikuja wale wanawake, walikuja na miungu yao. Ghafla huyu Suleiman na akili yake akageuzwa moyo wake. Ile miungu ikamkamata Suleiman, akili yake ikapinda. Ilipopinda akaanza kuabudu miungu ya wake zake, akawatengenezea na madhabahu kabisa, akaanza kutengeneza mlango